Pale.
Hivi ulikuwa unaonaje tukapiga japo madili mawili tukapata japo milioni 40 afu tukaachana na hiyo kazi kabisa?
Kwa hiyo mtoto wa kiume akizaliwa lazima afe. Sam,
Niambie.
hata hivyo wazazi wangu wanatamani pia uende nyumbani kwetu. Kwa hiyo jiandae, muda wote tunaweza tukaondoka.
Itakuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu kiukweli mimi mwenyewe natamani sana kwenda nyumbani kwenu, natamani ni wajue wazazi wako na nijue familia yako pia. Unajua kwa sasa hivi tayari mimi na wewe tulishatengeneza bondi fulani ambayo ni amazing sana. Yaani natamani watu wengi wajifunze kutoka kwetu kutokana na hii bondi yetu. Unaona, kwa hiyo mimi sasa hivi nasubiri tu mwaliko rasmi wa kwenda kwenu, nijiandae ili niende nikawajue wazazi wako.
Sawa, tutaenda.
Utafurahi sana. Itakuwa so amazing.
Sawa.
Okay. Vipi? Unajua mimi natamani tuwe wote kama hivi siku zote za maisha yangu. Na najisikia fahari sana kuwa mwanamke wa kwanza kuwa karibu na mimi. Natamani tufanye kazi kama hivi wote, yani all the time niwe karibu yako. Umenifanya nimekuwa mwenye furaha sana siku hizi. Humu ndani nilipoa sana, lakini toka umekuja kwenye maisha yangu nafurahi sana kuwa na wewe. I love you.
Nafurahi pia.
I love you. Okay, fanya basi kuosha vyombo nikuache. Maana unaweza usioshe hapa vyombo nikiwepo.
Haya, sawa.
Au niwepo?
Hapana, nitaosha tu.
Unaweza? Ah, lazima nasubiri kiivo.
Haya, sawa.
Bye. Unajua kwa sasa mimi nimekukabidhi moyo wangu utawale kwa mapenzi, kwa sababu kwa sasa hivi sioni kitu chochote ambacho kinaweza kunizuia mimi kukupenda wewe. Unajikuta una haki zote za kupendwa na mimi. Unajua nikipiga mahesabu umekuwa ni mtu ambaye unanisaidia katika kipindi mbalimbali cha matatizo nilichokuwa ninakipitia hapo nyuma. Umekuwa msaada wangu mkubwa sana. Umenisaidia kiasi cha kwamba siwezi elezea na sioni fadhila ambazo zinatosha kukulipa. Nimeona cha zaidi ni kukabidhi tu moyo wangu ili uweze kuutawala. Lakini pia kingine, natamani sana nijenge familia na wewe. Yaani namaanisha uweze kuwa mke wangu na mimi niwe mume wako. Tujenge familia ambayo iliyokuwa bora kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hivi naomba kutamka rasmi kwamba nakupenda sana na nimefungua moyo wangu na kuweka wewe peke yako utawale kwa mapenzi. Nakupenda sana Zipe.
Ni kweli unanipenda, ila utaweza masharti yangu?
Lipe, kwa jinsi ninavyokupenda mimi sioni kitu chochote ambacho kinaweza kikazuia upendo wangu kwako.
Bahati, una namba ya huyo jamaa?
Ndiyo nayo.
Hivi haya mambo gani ndugu yangu? Mimi naishi kama kaka wingu wakati nyumba ni ya kwangu mwenyewe. Inawezekanaje mtu unanifungia mimi milango? Kila siku nimekuja hapa nalala sebuleni tu. Na nguo kila siku ndo hizi hizi kama ngozi vile. Hebu mpigie kwanza.
Halo?
Halo kaka.
Habari za huko?
Salama, sijui wewe.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi?
Ah, huku salama, unaendeleaje wewe?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa umefanya vizuri sana kunipigia simu yako.
Sioni kitu chochote ambacho nitashindwa kufanya kwa ajili ya kukupenda wewe. Kwa hiyo tu labda ni kutoa wasiwasi kwamba ondoa shaka. Nitafanya kile chochote ambacho utaniambia au ambacho nitatakiwa kukifanya.
Sam, kwetu mtoto wa kiume ni mali ya baba na mtoto wa kike ndo mali yako. Kwa hiyo mtoto wa kiume akizaliwa lazima afe au apotee.
Yaani kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi humu ndani nitakosa mrithi au?
Sam, ina maana nataka kuniambia kuwa watoto wa kike hawana thamani kwako? Mbona mimi ni mtoto wa kike na nilikusaidia?
Yaani sijamaanisha hivyo yani, lakini
Lakini nini?
haya, sawa basi.
Sam, naomba usaini mkataba huu ili mbali niwapelekee wazazi wangu.
Kwa sababu hivi napoongea na wewe niko airport naelekea South Africa hapa. Vipi amepatikana mteja?
Mteja.
Kuna mteja ametokea.
Sasa haya mambo gani ndugu yangu? Mambo gani tunayofanyiana? We, anaenda Saudi kurudi lini? Na maana mimi nakaa pale pale kila siku sebuleni. Yaani nyumba yangu mwenyewe na bado inanitesa yani. Kila siku nitalala sebuleni mpaka lini? Mambo mengine haya makusudi kabisa ndugu yangu. Yaani naona kabisa tunafanyana makusudi.
Umependeza sana vipi?
Hata wewe pia umependeza sana.
Okay. Naona safari sio kawaida. Ehe, haya niambie. Tunatumia usafiri gani kwenda nyumbani?
Kuhusu usafiri wala usijali.
Vipi bwana? Sasa wewe unafikiri tunafikaje huko nyumbani? Mimi ndo mwanaume hapa. Kwa hiyo inabidi ni gharamie kila kitu, nijue tunaendaje lakini pia tunarudije.
Usijali wala sio mbali. Kwa hiyo haina haja ya usafiri.
Tutembee basi, twende.
Ah, swaiba yangu huyo.
Niambie.
Poa mzima?
Fresh, uko poa?
Niko poa za siku nyingi.
Salama tu. Nimefurahi sana kukutana na mdau wangu.
Nimefurahi pia. Hebu niambie, imekuwaje kuwaje mpaka ukatoka kule?
Ni story ndefu sana. Lakini namshukuru Mungu nimefight namna nilivyofight. Hatimaye nilipata msamaha rahisi na nimetoka. Ila nakumbuka bila msamaha wake yeye, sidhani kama leo ningekuwa hapa.
Hongera sana.
Asante sana.
Maana kujua jinsi ulivyo.
Nimetoka pale nyumbani, mazingira niliyokuta nafikiri sio mazuri kwa sababu pale nyumbani mama ameuza nyumba yangu na pia wameondoka. Sijui hata wameingilia wapi yeye na Zuu.
Wameuza nyumba?
Yaani ndugu yangu sijui hata nikwambie nini. Hapa nilipo mwenyewe nimechanganyikiwa, sijui chochote cha kufanya. Lakini kwa kuwa nimekutana na wewe, nahitaji sana msaada wako. Kama utakuwa na kiasi chochote cha pesa, naomba uniazime.
Unakumbuka nishawahi kukuambia kuwa nyumba yetu ipo ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo wala sio mbali. Ni pale.
Zipe. Lile si kaburi lile. Ina maana kwamba yani hakuna mtu anaweza kuingia pale awe hajafa. Yaani ile ni njia ya mauti vipi? Kwa maana hiyo mimi unataka kuniua, sio?
Hapana.
Sasa hapana nini wakati mtu wa kawaida unawezaje kuingia pale?
Na mbona mimi nakaa hapo na wazazi wangu?
Ni wewe ndio unayeweza kukaa pale Zipe, sio mimi kwenda pale ndani.
Mbona mimi nakaa pale na wazazi wangu? Na kila wanaponiona nakuja, huwa natokea hapo hapo.
Yaani sijui kwa nini nawaza hata nimeingia kwenye mapenzi yako, unanifanya nijutie kabisa kukupenda.
Wala sina nia ya kukuua Sam.
Zipe, kiukweli mimi pale siwezi. Yaani siwezi kuingia pale. Siwezi kwenda mle.
Sam, siwezi kukuua. Naona una wasiwasi sana. Twende tukapumzike. Hapana, sio huko. Ni huku.
Nahitaji niende kijijini. Kama nitakutana naye kule mama, basi naamini atanipa sababu za kuuza nyumba yangu yeye na Zuu. Au kama sitomkuta basi nitafanya chochote ili mradi kulipa kisasi. Siwezi kupoteza nyumba yangu kirahisi rahisi kama hivi.
Mautanga, pole sana. Maana matatizo yaliyokukuta ni makubwa zaidi ya nyuma.
Asante sana Shifa.
Basi tungeenda nyumbani kwanza tukaongee zaidi.
Sawa.
Sasa hivi nishachoka nakwambia. Sasa mjukuu wangu. Yaani sasa hivi naona unanitembeza sana. Bure kabisa, na nakumbuka msemo wako unasema mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Lakini sisi imekuwa ndo tunatembea bure kabisa, hakuna chochote tunachokipata. Sana tunapigwa na jua, asubuhi baridi kali, mimi hata sielewi.
Bibi, nimeshindwa hata cha kuongea.
Utaongea nini na we muongo?
Haya, basi tumuombe Mungu tu tupate chochote kitu.
Kila siku tunamuomba Mungu, lakini angalia tunazidi kuteseka tu. Yani kiukweli mimi sasa hivi nimechoka na nitakuwa sikufati tena. Yaani nikishakaa hivi ndo nimekaa.
Kwa tumuombe tu. Haya, ngoja kila nikipata kitu changu usicheke. Unaona tu. Nauli nikipata kitu changu.
Mimi sili bwana kitu chako mimi.
Haya. Wakaa mnyonge hivyo hivyo, mimi namuomba zangu Mungu.
Haya, omba.
Ee Mungu, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, umetuumba sisi binadamu kwa ajili ya kuvitawala. Ee Mungu, tuangalie mimi na bibi yangu tunavyoteseka. Ee Mungu, nakuomba tujalie hata chochote kitu tu, hata kamkate. Amin.